Ngapi ya Ufunuo? Tuko kwa sura ya ngapi? Okay dada, tuko kwa sura ya pili. Wewe ulisema na masomo ni vile. Tulizungumza juu ya kanisa gani jana? Wewe ndio mimi nauliza. Utasema? Ha? Kanisa la Efeso. Kanisa gani? Smirna. Tusome kitabu cha Ufunuo sura 2 mstari wake wa 8, tukae tu. Na kwa malaika wa kanisa la Smirna andika maneno haya, anasema yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa anaishi tena. Ninajua matendo yako, ninajua mateso yako na umaskini wako, lakini wewe ni tajiri. Ninajua matukano yao wanaosema ni Wayahudi, nao sio, lakini ni sinagogi ya Shetani. Usiogope maneno itakayokupata. Tazama, Shetani atatupa wengine kati yenu katika kifungo, ili mujaribiwe, nanyi mtakuwa na mateso siku 10. Uwe mwaminifu mpaka kufa, nami nitakupa taji la uzima. Yeye aliye na sikio asikie neno ambalo Roho anaambia makanisa. Yeye anayeshinda hataumizwa na mauti ya pili. Amen. Amen. Bado tunazungumza kwa ajili ya kanisa la Smirna. Katika yale makanisa 7 za Asia ndogo, tuliona kwamba kila kanisa ilikuwa na ahadi yake na kila kanisa ilikuwa na vita vyake. Na leo nitagusa maneno ambayo Mungu anaambia malaika wa kanisa la Smirna. Anasema hivi: najua matendo yako. Ile ni kitu cha kwanza nimefundisha jana. Kuna mtu yeyote chini ya jua, kuko aina ya watu ambao uitike ukatale hawatakuitikaka. Uwe mzuri, uwe mwema, uwe mtakatifu, wapatie pesa, usiwapatie, uwe mtu uambie siri za moyo. Kuna aina ya watu hawatakuitikaka. Na usipoteze muda kuwaitikisha wewe. Kuna watu ambao hawatakuelewaka, hawezi kuelewa na hawezi kupenda. Sasa ukiona watu wa aina hii, usipoteze muda wa kuelewa. Kwa taarifa yako, kama kuna watu 10 wanakuchukia, kuna 100 itakupendaka tu. So, usipoteze muda kwa watu wasiokupenda, jiunge na watu wanaokupenda ili maisha yako ikuwe bila stress. Kuna mtu anaweza kuwa na sababu zote za kukupenda, lakini atakuchukia. Na kuna mtu anaweza kuwa na sababu zote za kukuchukia, lakini atakupenda. Kinachonibariki ni kwamba kanisa la Smirna liliishi mateso, likampendeza Bwana. Kuna watu walimtukana kanisa la Smirna, lakini Mungu anakuja kuambia, ninajua matendo yako. Acha nikwambie magharibi ya leo, ni watu ndio hawajui matendo yako, lakini Mungu anajua matendo yako. Roho yako ya msamaha, roho yako ya huruma, roho yako unayo, anayejua ni Mungu peke yake. Na Mungu haiko mzalimu. Anapojua matendo yako lazima atalipa tu. Mtu mmoja aseme amen. Kwani maandiko yanasema apandacho mtu hicho atavuna.
Naishi utakaso kiunafiki, utavuna. Unaishi utakaso sawa sawa, utavuna. Unaiba, unatoa mimba, kuna siku utavuna. Kuna vitu unafanya unafikiri vinaishia pale, kumbe Mungu anasubiri pale mbele, kuna siku utavuna. Kwa nguvu za mtu ni kutembea na kujua kwamba Mungu anajua matendo yangu. Haleluya. Anasema pia wewe ni maskini kwa hali ya mwili, lakini wewe ni tajiri. La kufuata anasema hivi, najua matusi yote unayotukanwa. Pale nimefundisha jana, matendo ni mazuri, Mungu anaijua, lakini haizuii kanisa isitukanwe. Kuna wakati unaweza kujitahidi kuishi utakatifu mpaka unaanza kukatala dhambi ya mawazo. Si kuna manabii wanakuambia una dhambi ya mawazo, hata naye nabii anayo, kwa sababu kila mtu anawaza tu. Unaanza kemea mawazo isikuye, inakuja, unamwambia Mungu nisamee. Kuna wakati unafanya mwaka, miezi, miaka utakaso, lakini unatukanwa. Sikia nikupatie ufunuo itakusaidia. Utakaso haiwezi kuletea ushuhuda mzuri, lakini utakaso unakuletea vita. Andika kile kitu. Kuna wakati wanafiki wana ushuhuda mzuri, lakini waliotakaswa wanapata vita. Kamata hii kitu nimekiongea mara mingi. Je, Yusufu angelizini na mke wa Potifa, wangemchafua? Habari ingejulikana? Wangelizini na mke wa Potifa, hangesema kitu, kwa sababu mke wa Potifa angelijua ningelisema ndoa yangu itafanya nini? Itaharibika. Lakini sikia, Yusufu akapoteza ushuhuda, lakini akachunga utakaso. Kuna mtu aseme amen. Na ukipoteza ushuhuda na unachunga utakaso, watu 3,000, watu 5,000 watajua habari yako ya mubaya, lakini siku Mungu atakuinua, mamilioni ya watu itasikia ushuhuda wako. Ndio maana mimi nasema usikuwe esclave wa reputation yako, kuwa esclave wa conscience yako. Hauko gisi watu wanasema juu yako, huko gisi Mungu anajua juu yako. Hata watu wanaweza ongea mabaya namna gani, kama zamiri ziko kimya, usiogope. Mtu mmoja aseme amen. Sasa pamoja na mateso ya kanisa ya Smirna, Mungu anaongeza neno, anasema hivi, shetani atawakamata wamoja wenu, atawaweka kifungoni, wajaribiwe siku 10. Hapa ndiko nitakuwa leo, na kesho nitazungumza juu ya matunda ya mti wa uzima. Itakuwa siku ya ufunuo kesho. Kwanza wana mateso, tena wana matusi, tena unajua matendo yao, kisha unasema shetani atawaweka kifungoni tena mjaribiwe. Kuna wakati unauliza Mungu, manake hii mateso yangu hauionaki. Unatoka mwai unaingia mwingine, unatoka mwai unaingia mwingine. Aseme adui yenu shetani atawaweka wengine kifungoni siku 10 ili wajaribiwe. Hiki kitu kinanibariki sana. Nitazungumza kwa ajili ya jaribu na nyakati za jaribu. Pointi kubwa uandike kwa kichwa. Mungu anaporuhusu mwana wake ajaribiwe, Mungu anakuwa anaweka dili. Ni pale unapoona mtakatifu anajaribiwa, anapitia madharau, anapitia umaskini, anapitia kukataliwa, usiongee mingi. Majaribu yote ya mtu ambaye Mungu anamchagua haiwezi kuwa permanent. Inakuwaka na delay yake. Acha niambie mtu mmoja jioni ya leo, ile situation yenye uko napitia iko na delay yake, na ile delay itaisha.
Anasema Ibrahimu, taifa lako litakwenda utumwani na litateseka miaka 400. Mungu hawezi kuingiza mumajaribu na asiweke dele. Wataingia kifungoni na baada ya siku 10 watatoka kifungoni. Uzaraulike iko na dele, utukaniwe iko na dele, ukataliwe iko na dele, ukuwe mpangai wa nyumba iko na dele, uonekane kama ufai iko na dele. Na dele ikifika, hata Farao asimame, hawezi kuzuia usitoke. Kwa hiyo mateso yote ya mtu mwenye Mungu aliitaka iko na dele. Kuko siku utatafuta ile bukesheni unaikosa, seliba unaitafuta unaikosa. Kuko siku utatafuta umaskini, unatafuta, unakuwa na hamu ya umaskini, unakuwa na hamu ya kuacha magari, utembee na miguu, ufanye sporo barabara, mpaka unajiuliza ni mie wala haiko mie. Na itabiri magharibi ya leo kwamba mateso yako iko na mwisho, na hii mwaka Bwana ifanye ifike mwisho. Salimia ndugu yako, mwambie usinizarau juu ya vitu vyenye viko na mwisho. Wataenda kifungoni, watajaribiwa, lakini Mungu anasema muda wa siku 10. Ina maana Mungu ana precise jamaa itakukatala, lakini kuko miaka yenye itakutafuta ile jamaa. Watu watakusingizia uongo, lakini kuko miaka ambao watakutapa tena wale watu. Mwenye haki anapoteseka, usijifanye adui yake juu utasikia haya. Kuko situation unapitiaka mpaka unajiuliza mwisho utakuwaka hai. Situation yote nyingelikukutanaka na uyajua Mungu ingelikuwaka. Lakini situation itakukutanaka mpresence ya Bwana haitakuwaka. Shetani haitiki akatale ile probleme. Narudilia kusema kama mtumishi wa Bwana, ile shida iko na delay. Nasema tena, na delay yake mwa mwaka utaona Mungu anakutendea. Kuna wakati unakosa usingizi, kuna wakati unapitia madharau mpaka unajiuliza itaishaka au haitaishaka. Nakuja kukwambia juu ya hii madhabahu takatifu, iko siku magonjwa yako utaitafuta hautaiona. Wale wanaokudharau utawatafuta hautawaona, na utasemaka mtumishi alisemaka binakuwaka na delay. Delay iko ya kutembea na miguu. Delay iko ya ukia kudawia mwisho wa mwezi lokat baere na kia kuambia utatoka mwangu. Miaka inakuja utakuwa bayero wa nyumba. Delay iko. Delay iko ya kutoka kwenu kwenye vipo wanasema kesheni unatusumbua, utaweka ile jamaa iko na kudharau. Sometime kuna wakati unapitia machungu mpaka nguvu ya kuomba inakosekana, na kila mtu anaweza ongea kile anataka, lakini leo uende uambie kwamba delay iko. Hata Israeli ilikaa Misri, lakini delay ilifika. Na mimi sikuwake mtu wa kuhukumu sana unapoona mtu anateseka, kwa maana iko siku utasikia haya, wanakuletea invitation yake ya mariage, unasema Yesu aka nako kanalunga au haiko yeye, ni yeye. Weka mkono juu, sema Yesu, naamini mwisho itafika. Mtu mmoja aseme amen. Juu ya nchi ya Kongo dele iko. Kuna siku vita hatutaiona Kongo. Dele iko. Kila kenye Mungu aliwekaka kiko na dele. Hata volka ya hapa haiko eternel, kuko siku itaisha. Mwenye ana dele ni Yesu tu. Ndio maandiko nasema ni yule jana, leo na hata milele. Usisarau mtu juu uko namsaidia. Juu dele iko yenye hautamsaidiaka tena, anaweza kusaidia. Kuna watu wanafikiri wao wako na maisha wengine mumikono. Hapana, unaingia kifungoni, baada ya siku 10 utatoka. Majaribu yote utajaribiwa, kabla uyapitie ndani, Mungu alishaiona zamani. Akifungua mlango wa jaribu na atafungua fasi tatokea. Wale waliomtumikia Bwana walijua mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana mponya nayo. Delay.
Mmoja aseme amen. Na hii inanibariki sana kwenda kujua kwamba delay iko inakuwa inanifanya nisiogope. Najua kama hii situation haiko eternel. Kukosa mtoto haiko eternel. Kukosa bwana wa kukuheshimisha haiko eternel. Na kama uyaolewa haiko juu ya reputation, delay njoo yafika. Delay ikifika ijue reputation. Delay ikifika ijue jamaa yako. Delay ikifika haijue kama ulisomaka au kusomaka. Acha Mungu afanye 2019 ikuwe mwisho ya mateso yako sasa. Hii 2019 ikuwe mwanzo ya kucheka yako. Siku Mungu atakuinua, hana besoin ya formule ya wanadamu. Utalala asubuhi unashituka, simu yako inapata apele ya heshima, mpaka stati yako inabadilika. Watu wanasema iko saa alishagusa, iko saa ni frima. Waambie hapana, dele ya mateso yangu inaisha sasa. Mungu akuconnect na mtu wa heshima mu 2019 mpaka Bwana akaushe machozi yako na aende kukubariki nafasi kwenye ulikuwa hauwazie, na utaambia waliokusarau kwamba dele inafika mwisho. Mtu mmoja aseme amen. Wako wanauliza Mungu wake yuko? Eske anaombaka au anakuwa mlozi? Kujishindisha manjala ya buchimbi. Iko wakati unakosaka wa kukufariji. Mtu mmoja aseme amen. Ya kwanza dele iko, ile utie mkichwa iko. Niko naona mtu mwenye maisha men yake itaisha. Hapana juma kesho, mwai labda haiko wewe, ingelikuwa ungelisema amen. Mwai semaine niko na déboucher tiyo ya benediction yako mwai semaine. Niko na ibomoa ile yenye ilifunga baraka za ule mlozi mwenye alikaliaka baraka yako sai, Mungu amwangushie radi katika jina la Yesu. Na wende useme kwamba dele inafika. Nani anaamini ile kitu na mie? Kama unaamini weka makofi zaidi ya pale. Unaamini mtu anaweza kupatia contact ya gari na unakuwa na gari? Unaamini mtu anaweza kupatia fungulo ya nyumba na unakuwa na nyumba? Unaamini unaweza olewa na mtu bila fiançailles? Unaamini magonjwa yako inaweza pona bila operation? Unaamini kama unaweza pata heshima kwa ulizaraulika? Kama unaamini weka makofi ya heshima kwa ajili ya Bwana. Wende uamini kwamba dele iko. Praise the Lord. Amen. Dele iko. Ambia jirani yako, tafuta nimero yangu mbele ya wakati. Mwambie sitakuwa naonekana onekana tena ji. Haitakuwa mafiere, utakuwa busy mkazi sasa. Hakuna mtu aseme amen. Unajua kuonekana onekana nayo ni ukosa kazi. Utakuwa tunaonekana juu ya Yesu. Delay iko. Majaribu ni nini? Andika vizuri. Majaribu ni kitu ambacho kinatokea bila wewe kutaka. Haukutaka. Haukupanga. Haukujua. Inafika. Na mara mingi majaribu inakufikia wakati ambapo haukukuwa tayari kuipokea. Unakaa unaangalia, hii inatoka wapi? Sikutaka ifike, sikupanga ifike, na hauko tayari kuipokea. Majaribu inafika. Na hauwezi kuomba isifike, lakini unaweza kuomba uishinde. Inafika. Kuna ile majaribu inaweza kuja kwa njia ya maneno. Unasingiziwa maneno mpaka rafiki wako wa karibu anaikamilisha. Na unaweza ikawa unajiuliza, Mungu mwenye angenisemea huyu mwenye anakamilisha. Nani amepitia kile kipindi maisha yake? Bwana wako anakutrair. Bwana wako anakutrair, bibi yako anakutrair, Rafiki mwalikula naye sahani moya. Unaweza sema Mungu akosi mimi siko sawa. Unapita huku Mbaraga, unapita huku Mulozi, unapita huku hivi na hivi na hivi. Mpaka unatoka machozi ya moto, unalia, unapanguza machozi, unapanguza makamasi. Mama unasikia kivukutu inakutoka. Saa ibada inafika unajiuliza niende au nisiende? Roho inasema uende tu. Unafika mkanisa kwenye ulikaa nao kukiti wanakuiba telefoni. Tena unajiuliza sasa, niko napitia wakati gani? Mchungaji yakuone yako, shemasi yakuone yako, bakolege bakuone yako, unahisi kukataliwa. Banakutungia neno mpaka wanakuvalisha kanzu inaenea. Unashangaa nabii mwana kia kuambia Mungu anasema nakuyua, atakubariki. Unauliza nabii, Mungu ananiua mimi? Mimi niko napitia hii vitu vya hivi, na wale uliowatendea mema wanasahau. Ile ni wakati wa jaribu. Uliowatendea mema, uliwakamata wakati wafai ukiwasaidia, wanaenda wanaeneza maneno ya kukudharau wewe, wanaanza kusaliti. Na ile wakati aiombe kujitetea, ukijitetea mingi utapoteza ukweli. Kaa kimya umuombe Mungu, kwa maana watu walishajua maisha ambayo unayapitia, watakia kuuliza, wanakia kupeleleza. Ili habari tuko tunasikia ni kweli wala haiko kweli. Tazama, shetani ataweka wengine kifungoni siku 10, na baada ya siku 10 utatoka. Mtajaribiwa, ile majaribu haitakaa, itatoka. Yale maisha unayoyapitia, acha nikwambie, haiko ya milele. Wewe ni wa milele, Mungu wako ni wa milele, lakini ile mateso unayopitia haiko milele. Na ile majaribu ya vita vya maneno inauzi na inakuya kwa pamoja. Kwa pamoja. Unaweza kuteta mtu wakati huyasemewa. Siku utasemewa utajua machungu ya kusemewa. Unagusa hii nakataa. Unafanya hii kazi nakataa. Kama ulikuwa na deni ya watu unalipishwa, lakini zako haulipwe. Mnyumba maapare zinaharibika bure. Gari inafanya accident. Sio unaangalia kushoto, unaangalia kuume, hakuna kinachoendeka. Na kama una watu wasiokuwa na akili ya kiroho wanasema dhambi zake iko nazilipa sasa. Sasa unaangalia wenye dhambi karibu yako wanaendelea zaidi yako wewe. Unaanza kuuliza Mungu, dhambi gani? Haukusameheaka kabisa. Unatafuta dhambi mnywele, unaona dhambi haiko. Unaangalia makucha yako, dhambi haiko. Ulitubu miaka iliyopita, lakini jaribu inainuka. Na kama ikiwa jaribu ya ndoa, ni pale unapata shida. Kila kitu utafanyia mume inakuwa shida. Nichemshie maji ya moto, unamchemshia na kuita mdushi. Ulikuwa na project ya kunichoma. Ulisema nikuchemshie maji. Mbona mimi natia mkono, eh? Mikono yako haiko saa yangu, yako ni ya kwire we mlozi. Unageuza maji ya moto unatia tena inakuwa baridi, nao anagusa. Mfuriko ndio unaiweka sasa. Mimi nakuwa mkeke nao hayo wewe. Unajiuliza sasa nijikamate namna gani? Unamletea chakula kumeza pale, unamwambia sheri karibu, asi sheri gani mchimbi? Haunitake vile, iko sio lizini. Haunitake sheri. Sheri inatoka wapi we mlozi we? Unajikaza urembua se unatani zome? Unajikaza tu nizome? Kuna ile wakati hakuna kitu kitakamata. Labda uyaipitia. Kuna watu waliipitia. Ukisema neno wanaelewa mbaya. Pale nilikwambia Yesu alipokuwa Golgotha alisema Eloi Eloi, wakasema anasema Elia. Kwani wakati wa majaribu ni my comprehension. Unaweza salimia mtu Bwana asifiwe, unanenepa, fuyo inaanzia pale. Wewe ndio unenepesha. Hivi kazi yenu ni kushimangana. Nanenepa. Mimi nakwambia kwa uzuri. Inatokea wapi shida? Ni wakati wa jaribu. Mmoja aseme amen. Wakati kwenye mtu anaweza kuletea habari, yeye ndio anakuletea habari, kisha anatoka anasema wewe ndio ulisema.
Ndasema jina yako kule. Na saa ya kusamba anakushinda kusema na unaanza lia. Kisha anasema itika tu mama Bulonza, itika. Mtu anaitikaka. Acha buchimbi ya kujulisha mama, itika. Ushoko anakuchangilia munyumba. Mwaliba ni yeye, haiko mwingine. Ile telefoni mwenye aliba ni yeye, unaangalia huku hivyo. Mwenye alifanya hiki kitu ni banakuchangilia mpaka unajihisi kujiua au kukimbia. Siku utakimbia kwa sababu ya jaribu, manake haujui kama iko na delay. Ukijua kama iko na delay, utasimama kwa zamu yako kama Habakuki. Mtu mmoja aseme amen. Nini kusudi ya jaribu? Kwa nini Mungu anaruhusu majaribu itokee? Jambo la kwanza, Mungu anaruhusu majaribu ili akufunulie entourage yako. Marafiki wa kweli na ndugu wa kweli unajulikana wakati wa jaribu. Kuna mtu anaweza kusifia kwani mambo ingali sawa sawa. Anakuambia unafaa, unastahili. Jaribu ikiinuka utajua mwanadamu ni nani. Ayubu alizani ana marafiki. Alizani ni marafiki. Na Mungu akaruhusu itokee. Ayubu alikuwa wa kwanza katika nchi ya Usi, wa kwanza kiutajiri, wa kwanza katika nchi ya Usi. Hakuna mtu alikuwa kama Ayubu kwa pesa. Jambo la kufuata, alikuwa wa kwanza kiutakatifu. Unaelewa kwamba unaweza kuwa mtakatifu na utakuwa kwanza kiutajiri. Mungu alipe utakatifu wako mwa hii mwaka. Watu wanafikiri kwamba ni shetani ndio analipa, lakini Mungu analipa zaidi ya shetani. Shetani mwenyewe alipwe vizuri. Mungu anasema Ayubu alikuwa kwanza utakatifu na wa kwanza kiutajiri. Haiko kila mweko na franga ni Freemason. Haiko kila fimo na vala mzuri ni baraka. Kuna wengine maombi na walipa. Kuna wengine utakatifu inawalipa. Kuna wengine wako jinsi walivyo ni kwa ajili ya Yesu. Alikuwa kwanza mwenye alikuwa na education ya famille. Ayubu aseme watoto wake walikuwa wanafanya fete kila siku. Watoto 7 wanakula kwa leo fete. Wanakula kwa fete. Manake lundi ni fete, mardi ni fete, mercredi ni fete, mpaka dimanche. Unangoya Noel. Unangoya bonne année. Ziko nyumba mtoto akikunywa vitalo anaanza imba Noeli. Ah, tuko mfevrier frère. Yeye anajua kama fete yabo. Sasa Ayubu alikuwa vile. Na anaenda kuomba Mungu. Shetani akamfuata kwa anaenda omba Mungu. Shetani hakukutana Ayubu mubaya. Hakumkutana Ayubu munganda. Alimkuta mpresence ya Mungu. Mungu akamwambia shetani, je, unakuja kutazama mtumishi wangu Ayubu? Kwani hakuna mtakatifu kama yeye? Ha? Akamwambia Mungu, si anakuwa mtakatifu juu na mchunga. Mtakatifu juu na mchunga. Nipe ruhusa nimuoneshe kama hata kutukana. Mungu akamwambia shetani, kamata. Napenda zile pointi zinazama pale. Manake shetani alitembea na Ayubu miaka yote, lakini alikuwa hana mamlaka ya kugusa Ayubu. Mungu ataruhusu maadui zako wakuone, wasage meno, wazarau, lakini kukugusa hawatakugusa. Farao alikuwa na uwezo wa kuona Musa na taifa la Israeli, lakini nguvu ya kugusa Mwisraeli haikukua, kwani nguzo ya moto iliwatenga. Kuna walozi wanasagaka meno juu yako, ukipita wanatema, ukipita wanasaga meno, lakini hawataondoa hata nywele ya kichwa chako, kwa maana ulinzi wa Bwana uko juu yako. Shetani alitembea na Ayubu, lakini hakuruhusiwa mpaka siku Mungu alimwambia njoo ule. Kwa hiyo unapopata shida usione walozi sana, muone Mungu, kwani mlozi hana nguvu ya kukugusa wewe. Akaenda kunyumba kaka, akasikia anamuelezea kwamba mifugo yake yote, Ayubu alikuwa milioneri kwa mifugo yote, inakufa kwa siku moja.
Walikuja wakapora wakazibeba zote. Manake ulilala tajiri, asubuhi unalamuka maskini. Hakuna aliyesalia. Na wafanyakazi waliochunga mizigo, waliochunga mifugo, wote wameuawa. Hakuna aliyesalia. Ayubu anakaa. Hii ni nini? Nilikuwa mu maombi jana. Natoka mu maombi, habari ya hivi inafika. Anaikala tu anasikia watoto wako walienda kufanya fete fasi fulani, nyumba inawaangukia, wanakufa. Sasa siyamaliza kuongea habari ya mifugo na wafanyakazi, watoto nao wanakufa. Maserikali zinapangana. Anaenda zika. Anarudia kuzika, anafika kunyumba. Anaona mwili inaanza muwashawasha. Angalia kivimba kumuguru inaota ingine hapa, mumakwapa. Anaona nafasi yote, ukimwambia karibu ukiti, hakuna gisi ya kuikaa. Mpaka anaanza tembea hivi barabara, akipasula hii ingine inaota. Ayubu iko najiuliza, ningali mie wala haiko mie. Busa iko na mvuya. Asi mpaka kaikala fasi kumafiga, mafiga zile za kuvillage kwenye kuna kwa kivukutu kama majifu, akaikala pale anakamata kipande ya chungu aanze jikuna. Donc makucha ilishaisha, hakuna tena gisi ya kufanya. Anaanza jikuna kana kipasula ngozi. Bibi yake akakuya akamwangalia akasema hata njoo. Akampa conseil. Akamwambia sutukane Mungu na ukufe. Unaona conseil? Hapana na tukufe. Kufa ndaolewa nyuma yako. Wakati wa jaribu ndio unajua kama mwenye uko naye. Usisifu mtu wakati mambo iko sawa. Acha usingizio ulizini wala ufukuzwe kazini. Ndio utajua rafiki. Kwangu watu yuko na upendo, maana yake nitembelea juu anakulaka. Juu mambo ingali sawa. Acha mambo ikatae. Mke wa Ayubu akabadilika. Sikia maneno ya Ayubu, akaangalia mke wake akamwambia, wewe mwanamke unaongea kama bumbafu. Kama tulipata mazuri kwa Bwana, kwa nini mabaya tusiipate kwake? Ayubu iko na akili sana. Manake Ayubu anatambia Mungu, nilipataka mazuri kwako na hii mabaya nayo ni yako. Sasa wewe ndio uliumba nuru na wewe ndio uliumba giza, ni yako. Sitaipatia shetani, ni wewe. Kama Mungu alitupatia mazuri, mabaya tusiipate. Bwana amenipa na kutwaa ametwaa, jina lake na libarikiwe. Mke wake akaangalia akasema, huyu mtu haiko sawa. Barafiki Ayubu akaanza kuya. Barafiki. Iko na mashapitre ya mazarau ya barafiki. Soma kitabu ya Ayubu. Umwaka wake akamwambia, lakini papa Ayubu, si mtu analomba msamaha zambi zalifanya. Kama utajifungia zambi, jifungue. Ulifaa zambi. Baisha kuita mlozi na hata kwa mfumo ya ingi yako. Wanakuita mbaraga na yalota mari de nuit. Na inakamata. Barafiki ya Ayubu akaenda mwambia makonsei. Sema. Wapili anakuya. Hakuna wa kumtia moyo. Wakati waliongea mingi njoo Ayubu akasema, najua hata mtaongea namna gani, mtetezi wangu. Maana akafika kipindi yenye hawezi kujisemea tena, lakini Mungu njoo asimame aseme juu yake. Iko wakati kumajaribu hawezi jisemea. Unakosa verbe za kuexpliquer watu. Mpaka unasema mtetezi wangu. Ule mwalinitiaka majaribu ndio mtanisemea. Na hata shimama wa kwanza, atashimama wa mwisho. Ile wakati iko kabisa unapita watu wananyotana. Wananyotana. Uko Unacheka na mtu anafurahi, ukifuata mgongo hivi bananyotana. Na ukipata mateso ya nguvu inageukaka jina yako. Unaenda kwa mtu, unaenda kutafuta mtu mmoja, ni mama mo hazalake, alikuwa tasa zamani sana. Nikasema natafuta bibi ya fulani, bwanake ni patron. Bibi gani? Wae ule. Ah, haiko ule mama mwenyewe. Ule tasa. Nasema ndio. Nasema ndio, njoo ule. Basi kina kwa hapa. Wewe unawaza valeur ya mtu ni shenete ya oro. Valeur ya mtu shenete ya oro. Haiko mitugari, haiko kudunda. Valeur ya mtu ni identité ya maisha yake. Mpaka Mungu achange maisha yako. Kwa sababu unapita tu unasema si usikione vile. Atakufa kesho. Na yazalaka hata. Na ulicheka nao. Sasa walikia kueleza fulani alisema, unasema hapana, hawezi sema vile. Mtu mwenye nilicheka naye. Mtu wa kwanza kushangaza Yesu mdunia ni hypocrite. Sikia connaissance ya Yesu. Yesu anasema hivi, vinavyojaa moyo ni vile vinatoka. Sasa hypocrite ni contraire. Peut-être mnielewe vizuri. Moyo inaweza jaa mabaya, mekinyo anaongea bien. Unaona kama hypocrite yeye contraire. Na Ayubu alipitia. Ile ni point ya kwanza. Wakati wa majaribu unajua nao kuzunguka. Ambia jirani yako si ya kuyua mzuri. Jehova Nisi ikipitia majaribu ndio ndajua Wakristo wa hapa. Kuna wengine haiko Wakristo wa hapa, wanakuja kudumba. Unajua kudumba? Zile ni Kiswahili za wale walevi. Wakisikia mambo iko sawa sawa wanaenda. Je, ikitokea jaribu unaweza simama mwaminifu kwa hii kanisa? Au utazunguruka mara 100 na utakwenda kutapanya? Kumbuka siku moja nilikuhubiri nikasema hivi, si kitu kinachomwingia mtu kinamharibu, lakini kinachomtoka mtu. Nikarudia kwa Adamu na Eva. Nikasema haiko chakula yenye Adamu alikula ilimharibu, lakini Eva mfupa ilimtoka mumbavu ndio ilimharibu. Haiko rafiki mwako naye atakuharibu, lakini mwalikuwa rafiki akakutoka, anaweza kuharibu siku moja. Kwa maana mliishi naye na akakujua, akikutoka anaweza geuka adui wa nguvu. Tuko pamoja? Hata bwana wako yamuyua haumjui, hata mke wako yamjua. Kuna siku utamuyua. Bamwambie ulishagonjwa fiko, unaenda kuona tunziwa kule na utakufia kule. Ataanza kutafuta wachumba na ungali mzima, kwa maana mwanadamu anabadilika haraka. Ndio maandiko nasema amtumanie mwanadamu. Sikuwa na confiance na mwanadamu. Bakamate tu kanisa baitungie. Kadiri kanisa inapanda, kadiri vita inaongezeka. Na shetani iko naandaa plan moja anaweza kufanya. Anaweza kutunga bombe ya nguvu sana. Je, wangapi watabaki waaminifu? Wangapi? Na wanaoharibu ni wale wale wanaoingia ndani. Kwa hiyo tunamjua rafiki wakati wa majaribu. Jambo la kufuata, Mungu analeta majaribu ili kwamba aongeze imani yako. Kuko situation yenye ukipitia ndani yake, ukiitambuka ile situation, imani yako inaongezeka. Unaanza kuambia watu kama bishanifikia. Na acha nikuinforme kama usiwaze kama vile vinakufikia weye haviafikiaka mwingine. Havikuanzia kwako. Bishafikia wengine. Na kuna wengine walipataka ya nguvu zaidi yako wewe na wakashinda. Echantillon yote ya majaribu yote iko mbinguni. Kenda kumwambia Mungu, oh, alikuwa ananisingizia nilizini. Mungu anaita Yusufu. Yusufu, ongea naye, ilikuwa namna gani? Oh, mie franga yote iliishaka. Anaita Ayubu. Ayubu, ongea naye, ilikuwa namna gani? Oh, mie unaona Mungu nilikuwa na magonjwa ya kutoka damu simwa.
Anaitwa yule mwanamke wa Marko. Msumulie ilikuwa namna gani? Oh Mungu, mimi walinitemeaka. Yesu yeye peke anakuya. Yesu yeye peke. Oh baba, mimi walipibliaka foto yangu nyesivale. Yesu anakuambia mimi kumsalaba sikuvalaka wakanipiblie. Yaani jaribu zote utapata zilitokea wengine. Kuna wengine wa jamaa ilisemaka depuis saa hatukutaki mwa hii familia. Funga kila kitu, tia msashia Rambo. Afunga mapijama wako, watia Sofia, piga saka bumbu. Ukaangalia mwanzo wa hiyo kutaenda, hauna ndugu, hauna jirani, ukaanza hangaika barabara. Na ukiona watu walioinuliwa wote wana historia ukataliwa. Wote wana. Sisi tunaokuhubiri leo tulipitia mazito sana. Hapana fikiri kuwa na kanisa ni kulala na kulota na unaanza. Hapana. Kanisa ni jasho. Tulipitia mateso ya ukataliwa. Hautakuwa mtume, hautakuwa mwinjilisti juu ulisikia hamu ya kuhubiri. Kila mtu ukisikia anakwambia iko shujaa, mwambie akuoneshe makovu. Kuna shujaa bila cicatrice. Niambie, Biblia mna vitabu viwili vya wanawake, viwili, Rutu na Esther. Ni wale wawili waliandika. Na ukiangalia Rutu mwenyewe alikuwa mjane na Esther alikuwa yatima. Walijaa vidonda lakini wakatikisa dunia mzima. Jaribu inapokuja kwako inakuja kuongezea imani. Mtu mmoja aseme amen. Umewahi kusoma fasi kwenye wanafunzi wanamwambia Yesu, mkitabu cha Marko tu, napenda kile kitu sana. Wanaenda kuombea pepo. Pepo inakataa toka. Alafu baada ya kukataa kutoka, Yesu anaitosha kwa kivuli. Wanafunzi wanamwambia, kwa nini sisi haikutoka? Anasema ya hivi haitoki bila kufunga na kuomba. Akaelewa kwamba lazima kufunga na kuomba. Esheke yote inafungulaka mlango ya enseignement. Angalia, ukishatoka mjaribu ya ajabu, kuna mambo unaelewaka yenye ulikuwaka uelewe maisha yako. Unaanza jua, wanadamu ukiongea nao fuko na reserve. Juu ukijifungula fungula batakuingilia mu studio kesho na unakuwa refrain. Unafikiri mwashalumia anaongea kaongeaka ovyo. Mtu mwalishalumia anatokaka mule mwali majaribu, kuna comportement ya mupya na iko na mentalite ya mupya na iko na imani ya mupya. Jaribu zote zikija zinakuongezea imani. Mtu mmoja aseme amen. Pointi ya tatu, Bwana akiruhusu majaribu itokee kwako, anakuja kukuonesha heshima yake kwa maisha yako. Wakati wote watakukataa, yeye atakushika mkono na atakwambia niko pamoja nawe. Listen careful. Kama kuna kitu nakataa maisha yangu mimi, nakataa stress. Stress ni kitu kibaya sana. Stress inaua. Inashinda miome. Stress. Wewe ukiona rafiki wa kukupatia stress, achana naye haraka. Usipunguze maisha yako. Mungu alituoblige mafamia ya kuzaliwa, akakuachia show ya kuchagua marafiki. Stress. Fiançailles ya stress, achana nayo. Eti nikupatie mfano. Frère pia na wewe. Napatie mfano. Jina lako nani? Kwa hapa, msogee hapa kwa madhabahu, nawaruhusia msogee hapo kama mnaokoka sawa, kama mjaokoka mtalota vibaya. Ramai pa frère jina Rabi. Ah, Absalom. We Eben. Okay, Ben kui. Kui hapo mkia hapa tufanye mstari. Unaona tuko mie Eben na Rabi. Tuko watatu. Angalia kisi maisha iko. Sasa tunaenda. Kwa hiyo unajisikia kubakia utabakia. Hauko obligé ufike kwenda enda. Sawa? Na huko unajisikia unafanya nini? Twende.
Naenda. Njoo maisha hii. Kuko ma relations ulikuwaka nazo zitabakiaka, mesafari yako nafanya nini? Haiko asema na kukataa, wanafika ku destination yao. Hapa njoo wangiishia. Meweye endelea kwenye huko naenda, usifrene maisha yako juu ye anafika peut-être njoo kwenye transporo yake iliishia. Weka mkono juu, sema ndaendelea. Oh, mimi nakukatala, mimi na wewe viishe. Transporo yako inaishia pale. Moi j'avance. Mimi naendelea kwenye Mungu alisemaka. Oh, mimi natoka Jehova Nisi, wewe unatoka, mimi naendelea. Parce que destination yangu na yako haiko sawa. Wewe unafika kwenye area ya bisi yako, bakia pale, mimi naendelea. C'est ça la vie. Kwa nini ni frene ma voyage yangu juu Rabi anafika kwa taishia? Maisha yake haiko yangu. Yeye kwenye anaishia njoo pale. Siku nilizaliwaka nilikia mipeke, ndakufaka mipeke, mimi naendelea mipeke. Hauna besoin mtu akutie moyo, jitie moyo we peke, ujiencourager we peke na uendelee we peke, parce que dunia ikikudécourager, Mungu atakuencourager. Hauna mtu mwatakusindikizaka mukaburi na mudestine yako, hauna besoin mtu atakupeleka, uendelee we peke. Nilikosa pesa, ndajiweka moyo. Mimi nagonjwa, ndajiweka moyo. Parce situation yenye niko nayo haiko yangu mipeke, mwingine iko nayo. Me maisha yangu ni yangu mipeke na parapara ni yangu mipeke. Nahitaji mtu mmoja aseme naendelea, siwezi kusimama juu ya fulani. Mshirudilie. Mtu mmoja aweke makofi kwa ajili ya Bwana. Je dois avancer. Kama yeye alianguka mzambi, mimi ndaendelea. Kama yeye alishindwa, mimi ndaendelea. Kama anafanya marenyo juu yangu, banatabiri kama niko superieur biko inferieur. Parce que mtu mwenye iko superieur anatukaniwaka. Est-ce que tuko pamoja? Kamata mfano ya kufuata. Kuya huku frère. Ikala hapa chini. Ikala hapa. Ikala chini, chini, chini pale, chini. Kule nyuma mnamuona. Mnaweza msema? Hata njoo busutu. Simama frère. Amumuone. Amwezi msema. Uko nasemewa juu ulishaonekana, juu uko yulu, juu ulishapanda, hauko chini tena. Hakuna mtu aseme amen. Wakati yote yenye ulishapanda, watu lazima waseme, watu lazima watukane, watu lazima wasarau. Ukihitaji usisemewe, wende mushimu. Nivo yote iko na watu watahitaji wakuone, na wakiona watasema. Kwa hiyo wakisema ujue kwamba nivo yako ilishakuwa ya kuonekana. Sina sababu ya kulia wala ya kujiacha wala ya kujichukia au ya stress. Wanasema unaendelea, wanadharau unaendelea. Kula vizuri, vaa vizuri, nawa, omba Bwana wako. Usibadilishe mtindo wa maisha kwa sababu ya maneno ya wanadamu, kwa sababu unaonekana, wanaweza sema. Kipindi kikifika kia jaribu, Bwana anataka kuoneshe kwamba yuko pamoja nao. Listen, kuna mtu ana capital, kuna mtu ana mtai, kuna mtu mwenye ana salary katikati yetu, lakini watoto wake wanasomaka, lakini jamaa yake inakula. Na ukiangalia kushoto, unaangalia kuume, bunakuchaka haujui gisi utaingia, hautajua. Unakia kuangalia watoto wanakula na walisoma, unajiuliza inafikaka namna gani? Jehova Rafa iko juu yako, Jehova Jire iko juu yako.
Sometime akili inagonga mpaka unasema eske bingali vitakamata leo, havitakamata tena, semaine inaisha tena, semaine ingine inaisha tena, ingine inaisha. Chose grave, santé yako inadementir maneno yako, paske huko unasema hauna kitu, mais afya yako inatangaza uko millionnaire. Watu wakicheza juni wa millionnaire, naona unajisikia kuchezea Mungu wako, kwa maana Bwana anakuweka wakati ambapo hauna kitu, na wanasema ashakuwa na kale kakazi ni Freemason, hauguse dawa, ni ahadi zimetimia, ni maombi nasema sasa. Wakati Mungu anaruhusu watu waongee, yeye ataongea wa mwisho, na Mungu akiongea wa mwisho, wanadamu wanapiga mikono. Mtu mmoja aseme amen. Kwa hiyo siwezi kuiacha imani kwa sababu watu wanaongea. Kanisa ya Smirna, shetani atawaweka kifungoni, na baada ya siku 10 atawaachilia. Ile majaribu yako iko na dele, sema iko na dele, na kuanzia sasa Bwana yuko anaenda kuimaliza, kwani Mungu ana précise, haiko miaka, haitafanya miaka, haitafanya miezi, ni masiku, ni masaa. Utatoka ndani ya ile jaribu na heshima iko juu ya maisha yako. Mtu anayeamini kwamba iko na dele aweke makofi kwa ajili ya Bwana. Ambia 5 personnes, sina besoin ya miali na wewe tena. Mimi najua biko na dele. Na kama majaribu yako iko na dele, adui wako naye iko na dele. Ah, mtu mmoja anisikie vizuri. Kama ile jaribu iko na dele, adui naye iko na dele, atachange langage yake. Hakuna mtu aseme amen. Kama majaribu iko na dele, wanaokutukana nao biko na dele, batachange langage yao. Kwa hiyo usiwajibie juu biko na dele. Ile majaribu ita expire, ita expire na wewe utaendelea. Kila kitu yenye iko na dele isikutoshake presence ya Bwana, parce que presence ya Mungu haina dele, iko eternel. Kwa hiyo usisumbuke kwa sababu ya jaribu, sumbuka kwa sababu watu wanaweza kudharau jua wajue revelation ya avenir yako. Na unajua pourquoi Mungu anafichikaka maadui revelation ya futur? Parce que hata hypocrite anaweza kuwa rafiki yako akiona revelation. Kwa hiyo lazima Mungu amuonyeshe kama hauko kitu juu akudharau, tusiku utainuliwa usimutie kwa maisha yako. Unapaswa kujua kwamba iko na dele. Kuwa wima, tumuombe Mungu, mwambie Baba, asante kwa maana hii majaribu najua iko na mwisho. Omba ukitembea kanisani, omba ukitembea, omba ukitembea. Sema ndani yako, natambuka hii majaribu, najipitia yangu, najiendea, nayaacha haya majaribu, naacha hii mateso, naacha hii matukano, naacha hii umaskini. Bien-aimé, priez.